Wote wamefunga magoli 5 Ligi Kuu Tanzania Bara.
Katika ligi kuu. Okay.
Yes, na Freddy hana assist, lakini Guede kaongeza assist pale. Kwa hiyo ana contribution ya goli 6 mpaka hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Achana na kule kwingine kote. Na kule
Ukijumuisha kote na kwa 9 sasa, sio?
kwa Guede inakuwa 9.
Kwa Guede. Mara mwisho si ilikuwa 8. Zikaongeza.
Wakati kwa Freddy inakuwa 11. 11, 12, kitu kama hicho. 12 inakuwa
Kwa hivyo kwenye goal contribution kwa Guede ni 10 pamoja na assist.
10. 10 na assist.
Okay.
Huyu yuko 12 pamoja na CRDB shirikisho na vitu vingine na kimataifa kwa Guede.
12.
Lakini nikaangalia hawa wachezaji wawili magoli yao yamechangia alama ngapi katika timu zao? Ndipo hapo sasa Guede anakuja kuibuka kinara na kuwa katika midomo ya watu, kwa sababu hata vitu ambavyo alikuwa akivifanya Mayele vikafanya akumbukwe sana ni vitu kama hivyo. Unafunga goli moja, unatetema, maisha yameishia hapo, mechi imeisha, watu wanabakia na ile kumbukumbu. Na huyu naye angekuwa na staili yake ya kukaa ya kushangilia watu wakawa na vibe, nadhani sasa hivi tungeongea vitu vingine. Bwana Guede katika mechi ambayo alianza kufunga mechi ya kwanza kabisa, alifungua akaunti dhidi ya Singida Fountain Gate akifunga goli 2, moja likifungwa na Aziz Ki, lakini yeye ndo alikuwa wa kwanza kufunga goli ambalo ndo lilifungua sasa mechi. Kwa hiyo unaweza ukahesabia kwamba hata kama magoli mengine singepatikana, kwa sababu pia Singida hawakufunga goli lolote, ingewezekana alama 3 zingebakia Yanga kwa goli lake. Kwa hiyo hii mimi nikampa alama zake 3 kwamba okay, goli zake 2 zimeenda kuifungua mechi na zimesababisha alama 3 kwa Yanga. Lakini goli la ushindi dhidi ya Mnyama katika 2-1 imepelekea alama 3 tena kutoka katika miguu ya Guede kwenda kwa Young Africans.
Ndio.
Lakini pia goli la pekee dhidi ya Coastal Union alama 3 nyingine, na goli pekee dhidi ya Mashujaa ni alama 3. Kwa hiyo sasa katika alama 65 walizonazo Yanga mpaka hivi sasa, alama 12 zinatoka katika miguu ya Joseph Guede.
Anwar mchonganishi sana.
Almamnusura zile kwa ile ya JKT ile atakuwa anajilaumu ile kwa nini hakuingia ile.
Ingekuwa 15.
Unajua wewe ni mchonganishi sana.
No, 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 no.
Endelea, endelea, endelea.
Hizi ni namba na huwezi kubishana na namba.
Nakwambiaje? Endelea.
Sawa. Kwa hiyo tunarudi pale pale, michezo 13 dakika 871, assist 1, goli 5 na alama 12 kwa upande wa Yanga.
Na mbili.
Kwa hiyo zile 65 sasa wewe Guede pale ameingia na sasa contribution yake inaonekana kwamba huyu waliomsajili dirisha dogo amekuja kuongeza kitu, na goli muhimu huwezi kulisahau la robo finali iliyowapeleka Yanga. Huko ni upande wa nje ya NBC Premier League. Tukija kwa Fred Kubla funga funga, yeye bwana goli lake la kwanza lilikuwa dhidi ya Tabora, tunakumbuka katika mchezo wa walioshinda 4, lakini lilikuwa ni goli la kwanza kwenye kufungua akaunti, lakini lilikuwa ni goli la 4 dakika 87 alifunga. Kwa hiyo unaweza kaona Chama alishafunga, kuna mwingine alikuwa ashafunga. Kwa hiyo hiyo maana yake ilikuwa ni goli la ziada.
Alifunga Babakar Sarr.
Yes, Abubakar Sarr. Kwa hiyo pia akaja akafunga goli moja dhidi ya Coast Union na ikawa ni goli pekee kama tunakumbuka.
Mechi na Kosi walishinda 2-1.
Yes, alifunga 2.
Walishinda 2-1.
Onana.
Yes, lakini yeye alifunga goli la kwanza, goli la pili akafunga Onana.
Onana. Onana.
Hizi alama 3 nampa goli kwa sababu alifunga goli la kwanza. Sawa. Lakini pia dhidi ya Singida alifunga goli.
Nafikiri sasa ile mechi sasa ambaye mechi winner ni Onana.
Lakini kimtindo tunampa Fred.
Fred.
Sawa. Lakini 2-1.
Kwa 2-1.
Kwa sababu kabla Onana hajafunga si ilikuwa 1-1.
Kama ukitoa goli,
1-1.
ukitoa goli,
Sasa.
Sawa.
sawa, ukitoa goli lake. Ukitoa goli lake.
Ukitoa goli la Fred.
La Fred 1-1.
Yaani ingekuwa 2-0 sawa. Lakini 2-1 tunampa Fred.
Yeye. Mbona mnataka kumnyima Onana maua yake?
Tupe Fred.
Tunampa Fred.
Haya. Versus Singida alifunga goli la 3. Lakini dhidi ya Yanga alifunga goli la kufutia machozi katika ushindi wa 2-1, na dhidi ya Mtibwa akafunga goli la kwanza. Kwa hiyo hapo sasa
Sasa ngojeni kwanza. Ujue kwa tafsiri yenu hiyo, mechi ya Yanga na Simba tukitoa goli la Azizi, Guede si alifunga la pili?
La ushindi
Kwa nini Guede kule mmempa la ushindi?
ingebakia 1-1.
Singekuwa sana. Atoa la Onana. Si ndio alifunga goli la pili la ushindi dhidi ya Coast?
Na ndio maana wote tumewapa. Si ndio hivyo?
Wewe bage mtu acha unatutingisha.
Wote tumewapa.
Unatutingisha.
Wote tumewapa. Yaani mimi nataka niangalie contribution tu ile. Kwa hiyo ukija
Yaani mimi nimeweka kanuni. Sawa bwana. Kama ni 2-0 haina maana, goli lake halina maana. Kama ni 2-1 tunampa alama 3, limekuwa na
Goli lake tunampa.
Hapo sasa mmesha seti kanuni maana.
mchango kwenye alama 3. Hiyo ni
Kwa
Hapo
kanuni ya Sports
hiyo
sawa.
Arena.
ukija kwa hiyo kanuni ya Ahmed Abdalla, unakuta nani ana mchango wa alama 6 tu.
Tuelewane.
Fredi.
Okay.
Lakini kafunga magoli 5. Na hayo magoli kama ungekuwa unafunga duka vizuri manake ni alama 15.
Manake Fred inabidi waangalie wenzake, jamani mimi naweka huko.
Mimi naweka nyinyi huku vipi?
Ndio.
Mbona duka alifungi?
Si lawama sio kwake tena.
Yeye Fred ameajiriwa kwa kazi moja tu, kuweka mpira wavuni.
Kufunga.
Kwa nyie mnaoleta mambo mengine huku mtajijua wenyewe.
Lakini wenzake wanaweza wakamwambia ulitakiwa ufunge zaidi.
Ufunge.
Ndio, si wote tunarushiana mpira bwana.
Yani kwamba mimi nikifunga ngoje, kwa mimi nikifunga moja manake naye uruhusu moja.
Wewe si umeajiriwa ufunge, funga zaidi. Ndio, funga zaidi.
Funga zaidi.
Si ili ushinde si lazima ufunge zaidi ya mpinzani.
Na wewe pia zaidi.
Ndio.
Wafungaji fanyeni kazi yenu.
Lakini yani hii maana yake nini nimeileta? Kufunga sio kazi rahisi jamani, tuongee tu ukweli.
Kufunga zaidi.
Lakini kuzuia pia inawezekana ikawa kazi ngumu, lakini ikawa kazi rahisi kuliko kufunga. Kwa sababu kuzuia unaweza kuzuia vyovyote tu vile. Umeona? Kwa hiyo kinachomtofautisha Guede pamoja na Fredi Ligi Kuu Tanzania Bara ni timu walizopo. Timu moja inamsaidia Guede kushine na kupata alama 3, timu nyingine inashindwa kumsaidia kuweza yale magoli yake yakawa na muhimu. Kwa hicho ndio ambacho nimekileta leo, na hawa wachezaji naamini michezo iliyobakia huko kuna mmoja hapo tunaweza tukaona goli 8, goli 10 zinaweza zikafika. Sababu bado michezo ni mingi na nafasi wanapata. Ni kama tayari wamesha cement nafasi zao katika vikosi vyao.
Sports Arena.